Venye imefikia kwa saa hii, naona wanaendelea vizuri ya na wataendelea kupanda juu, hakuna kurudi nyuma tena.
Yes.
Ya. Na daktari, nakushukuru sana kwa kazi yako, juu kama ingekuwa wewe hawangefika hapo wamefikia siku ya leo. Ya.
Mama, nafikiri kwamba unaelewa jamii mingi
Kabisa.
uwanga zinasambaratika kwa sababu ya uchawi.
Sana sana.
Na uchawi inakuja namna gani?
Mhm.
Unajua, ukiangalia katika jamii na katika familia nyingi, wakati watu wanaanza kurogana, wanaonanga kwamba kuna kamwanya fulani mahali ambapo inakuja kuleta utajiri katika bana.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa ndio unapata kuna mtu ametoka kutoka ujanani amekuja mpaka kwa uzee, lakini unapata mambo iko vile ilikuwa, unaona.
Eh. Eh. Mm.
Sasa ndio unapatanga ile guilt ambayo uko nayo kwa roho, hautaki kutaka kuona mwenzako amefanikiwa, ndiye anapatanga unapata lakini unajua mimi najua na kitu ambayo najua, Mungu anafanyanga mambo kwa wakati, sababu unapatanga kuna mtu mwingine anafika labda miaka 70, miaka 70, 80, unapata sasa ndio utajiri inakuja.
Eh. Ni kweli. Kabisa. Mm. Eh. Mm. Mm. Yeah. Huyu mtoto juu nimemlea tangu akiwa mdogo. Wairimu hajawahi kuwa na hiyo mambo nimeona akiwa naye daktari. Hata nimeshangaa, hata watu wa nyumbani wameshangaa kabisa na Wairimu vile alibadilika. Na tumeamini kuwa venye umetuambia daktari ati ni roho, alikuwa amerushiwa roho mbaya.
Yes.
Tumeamini hiyo juu Wairimu hakuwa hivyo. Alikuwa mtoto mtulivu, mtoto mnyenyekevu, hakuwa na hiyo majivuno. Na kweli hicho kiburi kuna mahali kimetoka. Tumeamini daktari.
Mpaka anajiita Simba. Mie anaita Simba.
Anajiita Simba. Yes.
Mie ndio Simba anawinda, Simba anawinda. Unaona?
Stable.
Yeah.
Ako na shamba, akaniambia ataniuzia shamba. Yeah. Na so since she's my aunt, nilimwambia kwa ile pesa yenye nilikuwa namtumia aziunganishe, zikifika the amount yenye aliniambia, kwa sababu aliniambia ataniuzia na 2.5 M. Nikamwambia ikifika, okay, huko mahali nilikuwa Dubai, at least mshahara haikuwa mbaya. The first house mshahara haikuwa mbaya, cause nilikuwa napata 300K per month. Yeah. So nikaambia my aunt ikifika that 2.5 million iko sawa, hiyo ingine utaniwekea kwa account na ukipea mam zingine. So pesa ikiingia, nilikuwa naambia my aunt imeingia, pea mam 50K, hiyo ingine eka kwa ile shamba. So unajua zile manyumba zao kubwa.
Na najua venye huwa wanajisanya mahali pamoja.
Yeah. So ni kukesha ukiwa safi, uoshe hizo vyombo, ulikuwa unatoa na vyombo hapa, ukirudi nazo unaosha, ukirudi na zingine, so haupumziki. The whole month ni kazi, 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 but nilikuwa na target, sikuchoka. Mtafutaye achoki na akichoka ashapata.
Ni kweli.
Jackie. So nilienda, Jackie, hapana, siwezi ambia mama, hata ndio maana nimekutoa hapa nje juu siwezi taka mama asikie hiyo story.
Mbona tusiingie tuongee na mamako kidogo?
Siwezi taka mama jue, itampea depression. Kwa zile shida ametulea nayo, dada yuko, itampea depression.
That's really bad. Hiyo ni mbaya.
Yeah, okay, nilikuja, my aunt akaniambia ako busy, nikam understand cause ni askari. Okay, nilichukua vitu zangu, nikaacha gift zenye nilikuwa nimeleta za huko, nikaacha huko, nikakuja na zingine tukaweka kwangu, kwetu sasa. Okay, tulisherekea, tukafurahia. That evening something weird happened.
Yeah, hello guys. Ni msichana wenu hapa Jacqueline. Ya venye nilikuwa nimewaambia hapo awali. Ehe, hapa niko na hii familia ya Jerry. Tulikuwa tungoje Wairimu aweze kufika na majambazi wake wenye alituma waende wavamie Jerry na mama yake. Ya, na tumekaa kwa muda hatujawaona. Sasa hatujui nini ita happen. Labda sasa nikabidhi daktari aweze kutuelezea, labda yeye anajua mengi kuhusu kwenye wako juu sisi hatujui. Acha nipe daktari aweze kuelezea way forward, ndio mimi na wewe tuweze kutulia tukingoja tuone kama wanaweza kuja.
Yes, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Sawa sawa. Nilikuwa nimewaeleza kwamba Nilikuwa nimetuma huyo Wairimu aweze kukuja na wale majangili ambao wanafanya naye kazi. Na tumefika pande hii, ni hapa ndio nilikuwa nimemwagiza kwamba anafaa kukuja na wale majangili, lakini nimeona kwamba ni kama bado hakusikia mwito wangu, sababu hii masaa nilikuwa nimemwambia kwamba hii masaa wanafaa wakuwe hapa, na nimeangalia nimeona sijaona dalili yote kuwa kwamba wanakuja pande hii, ama kuna mtu amezungumza naye hapa?
Hata kidogo. Juu tulikuwa tunangoja uamuzi wako na vile sasa tunawangojea na sababu wewe umefika. Wewe ndio utajua vile utafanya. Ndio tumeongoja tu kwa muda kidogo. Tumeona bado hawajafika, hakuna mtu tumewasiliana naye.
Ni kweli.
Sasa ni usukani ni kwako wewe daktari.
Wewe ndio tunangojea.
Yes, hamna shida. Mimi wakati nilikuwa nimempatia muda na mimi hawezi sema ata anaweza akaponyoka kwa mikono yangu. Mimi nikimhitaji wakati wowote vile nilikuwa nimewaeleza atakuja pande hii, na wale majambazi ambao anafanya nao kazi leo nataka ni make sure kwamba wamekuja hapa, na iwapo kama watasikia mwelekeo wangu sina shida nao, lakini wapo kama watakaidi amri niwaambie fanye hivyo wafanye vingine, bas mimi sina tatizo. Mimi ni kuwanyorosha na niweke kwenye laini, na mimi naamini kwamba siku ya leo hiyo ndio itakuwa siku yao ya mwisho kufanya ujambazi.
Ni kweli. Ni kweli
Na mimi nasemaga kitu mara moja na wanga sirudi nyuma kama koti. Yes, Njeri, saa hii unasikia namna gani?
Siwezi kuelezea furaha yenye niko nayo daktari. I think Mungu amekuwa upande wangu.
Yes.
Matarajio yangu yote yenye nilikuwa natarajia ndio yametendeka. Dada amerudi, pesa zimerudi. Ni kushukuru tu daktari. Yeah, nashukuru.
Yes. Hiyo namba ambayo nilikupatia ya huyo mzee mwenye anafaa kupe shamba muzungumze, mlizungumza?
Okay, kwa sahii bado ndio na ndugu yangu alikuwa amesafiri kidogo kwenda nyumbani. Juu venye tuliona hatari ya anti, venye si tuliumia, ilibidi tumewasafirisha kwanza.
Yes.
Na alienda na simu na line yangu. Bado sijanunua simu ingine. Lakini venye umetutendea leo, tumewaambia warudi. So wako kwa gari wanasafiri wakuje.
Sawa sawa, hamna shida. Mimi kitu ambacho nilikuwa nahitaji siku ya leo ni kwamba nihakikishe kwamba kila kitu imekamilika, na msisahau kitu kimoja. Niliwaambia kwamba nikimaliza hii kazi nahitaji kukutana na mama pia. Nahitaji kukutana na mama pia tuweze kufanya mazungumzo naye na niweze kumuondolea ile mzigo ambayo ako nayo.
Ni kweli.
Unajua mtu kuweka mama kwa wheelchair kwa hiyo umri ya mama unapata kwamba kweli mtu hana utu.
Ni ukweli.
Sawa sawa. Na mimi nimeamua kusimama na hii familia. Kuna kazi zingine ambazo nimeitiwa na sijaenda. Kwa ajili nilikuwa nataka ni make sure kwamba uzito ambayo iko kwa hii familia nimemalizana nayo. Si namna hiyo? Yes, mama.
Ndio daktari.
Ile siku tukiachana, saa hii mzee ako namna gani?
Mzee ako salama, hata fahamu sasa nimeona amerudisha, si vile alikuwa anapoteza poteza. Saa hii fahamu zimerudi, na hata alikuwa anataka tuje na yeye ili muonane na yeye, lakini amesema mtaonana baadaye after hapa sasa.
Yes.
Ako sawa kabisa, ako salama, anaendelea vizuri. Tena kuna ile siri ulitufichulia yake ya kuwa ndio maana hayuko sawa.
Yes.
Venye ulimwambia akae na chenye ulimwambia akuwe akikula, saa hii ninaona sasa anaendelea vizuri kidogo. Tunashukuru.
Hakikisha kwamba unamtengenezea kauji nini namna gani kasupu.
Asante. Yako nampatia daktari.
Yes.
Uliniambia nimtengenezeage na ile miti ulinipea nikuwe nikimwekea kwa supu.
Yes.
Ninaona sasa hata kichwa yake imekuja laini.
Good, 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 good.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Yes. Jacqueline, wewe wakati umekaa na hii familia tangu venye mlianza huyu msichana akitoka ng'ambo mpaka saa hii, kulingana na wewe mwenyewe, sababu bila wewe hawangenipata.
Wewe umeexperience kitu gani kuhusu hii familia, sababu umedili na mambo mengi tukiwa na wewe. Sasa hiyo wakati umekaa na hii familia umeexperience nini? According to you.
Yeah. According to me, hii familia imepitia mambo mingi sana na imepitia machungu sana pia. Ya, na venye imefikia kwa saa hii naona wanaendelea vizuri. Ya, na wataendelea kupanda juu, hakuna kurudi nyuma tena.
Yes.
Ya. Na daktari, nakushukuru sana kwa kazi yako. Juu kama ingekuwa wewe hawangefika hapo wamefikia siku ya leo. Yeah.
Mama, nafikiri kwamba unaelewa jamii mingi
Kabisa.
uwanga zinasambaratika kwa sababu ya uchawi.
Sana sana.
Na uchawi inakuja namna gani? Unajua, ukiangalia katika jamii na katika familia nyingi, wakati watu wanaanza kurogana, wanaonanga kwamba kuna kamwanya fulani mahali ambapo inakuja kuleta utajiri katika boma fulani.
Ni kweli.
Sasa si ati watu wa familia wanarogana kwa sababu ya ati umemkosea.
Hapana.
Hakuna mtu. Yes.
Nisimpitane.
Yes, hamujakosea mtu, lakini ni ile tu ana feel kwamba huyu mtu hataki umshinde.
Usimshinde.
Ukweli, exactly. Yes, anaona kwamba huyu mtu wakati anafanya kitu fulani, anaona huyu atakuja kuwa na uzito kunishinda.
Kweli. Ni kweli.
Na alafu mimi naambianga watu mara kwa mara, ukitaka ufanikiwe kwa hii dunia, ukitaka ufanikiwe, hii mshike sana. Ukitaka kufanikiwa, sababu kila mtu kila kukicha, kila mtu anapiga magoti anaambia Mungu wangu nibariki siku ya leo, nibariki nipate kitu fulani. Sasa unataka kubarikiwa, alafu ukiona mwenzako amebarikiwa unasikia vibaya, alafu unataka Mungu akubariki.
Aje.
Unafikiri kwamba kuna siku utaibarikiwa?
Hapana.
Hakuna.
Haiwezi toka, hata utembee wapi.
Hakuna.
Lazima roho yake ifunguke. Roho yake ikishafunguka useme kwamba kweli, jaribu kuombea mwenzako apate mazuri.
Ni kweli. Ni kweli daktari.
Hata baraka zenyewe zinakujanga tu automatic, automatic. Lakini ukiona mwenzako amefanikiwa amenunua kiatu mpya unasikia vibaya.
Ni kweli.
Ukiona mwenzako amebarikiwa kidogo amenunua ka plot mahali unasikia vibaya.
Yeah.
Na wewe kwa hiyo mafanikio ambayo unasikia vibaya, hakuna mahali umechangia.
Kweli.
Si ndio?
Unaona? Sasa ndio unapata kuna mtu ametoka kutoka ujanani amekuja mpaka kwa uzee, lakini unapata mambo iko vile ilikuwa. Unaona? Sasa ndio unapatanga ile guilt ambayo uko nayo kwa roho. Hautaki kutaka kuona mwenzako amefanikiwa, ndiye anapatanga unapata lakini najua mimi najua na kitu ambayo najua, Mungu anafanyanga mambo kwa wakati.
Ni kweli. Kabisa.
Sababu unapatanga kuna mtu mwingine anafika labda miaka 70, miaka 70, 80, unapata sasa ndio utajiri inakuja. So usiwahi anza kuambia Mungu mbona mbona mbona. Mungu anakuanga na kila sababu. Na hii siku ya leo ambayo tumekuja pande hii, nataka Wairimu akuje.
Yeah.
Nafikiri kwamba mimi nishafanya mambo yangu. Nishafanya mambo yangu hapa na nikitazama wako barabarani. Wako barabarani wanakuja.
Okay.
Nataka wafika hapa alafu mimi niweze kukamilisha kazi yangu.
Ni kweli.
Na kumbuka vile nilikuwa nimewambia hapa awali. Wairimu ni mtu ambayo si vile mnamfikiria, ni ile vile nilikuwa nimeeleza kwamba ni msukumo ya familia.
Ni msukumo.
Ni mtu ambaye amemsukumia hii mambo ya kukuwa na hiyo roho mbaya, kumsukumia.
Juu nilishindwa sana daktari.
Yes.
Hiyo kitu ilinistua sana. Huyu mtoto juu nimemlea tangu akiwa mdogo. Wairimu hajawahi kuwa na hiyo mambo nimeona akiwa naye daktari. Hata nimeshangaa, hata watu wa nyumbani wameshangaa kabisa na Wairimu vile alibadilika. Na tumeamini kuwa venye umetuambia daktari ati ni roho, alikuwa amerushiwa roho mbaya.
Yes.
Tumeamini hiyo juu Wairimu hakuwa hivyo. Alikuwa mtoto mtulivu, mtoto mnyenyekevu, hakuwa na hiyo majivuno. Na kweli hicho kiburi kuna mahali kimetoka. Tumeamini daktari.
Mpaka anajiita simba. Mie anaita simba.
Anajiita simba. Yes.
Mie ndio simba anawinda, simba anawinda. Unaona? Yes, the female lion.
Female lion.
Lakini unajua wakati amekutana na mimi, yes, amejua mimi ndio kiboko yake.
Ni kweli.
Na mimi ningekuwa na ile roho ya kusema nataka nipoteze Wairimu, ningekuwa nishampoteza.
Ni kweli.
Lakini mimi ni binadamu, niko na utu na lazima pia nifuate procedure ambayo Mungu amenipatia, lazima nifanye hivi, nifanye namna hii.
Umemshikilia. Ni kweli.
Si tuko pamoja?
Pamoja.
Kwa hivyo leo nataka mtoke hapa leo kama tumemaliza kila kitu, sababu huyu ni mtu ambaye ni wa familia. Kwa hivyo vile nilikuwa nimewaeleza hiyo siku, kama Mungu ataingia ndani yenu na mseme kwamba sisi kama familia tunajua ametukosea, lakini wacha tumwachilie mbele ya Mwenyezi Mungu. Yes, kama mwenyewe ataenda fanya mambo yake, hukumu yake na Mwenyezi Mungu itakuwa pande yake.
Ni kweli.
Yes. Lakini bora wewe umemrizi kutoka ndani ya moyo wako, umesema kwamba mimi najua umenikosea, lakini sitaki kubeba ndani ya roho yangu. Sawa sawa. Mkishamsamea muachane sasa yeye mwenyewe hadi na Mungu. Kama ataamua kuchange kutoka ndani ya roho yake, sawa. Kama ataona sasa atafika mahali tena abadilike, well and good.
Aendelee.
Na vile kumbuka vile nilikuwa nimewaambia, mimi wakati ndaweza kumtibu na arudi kwenye hali yake ya kawaida, iwapo kama atarudia hiyo maneno, aanze kwenda mambo ya chini chini, basi mkisikia meno, unajua mimi nikitengeneza mtu arudi mahali alikuwa, si wanga sitengenezi. Na hata utembee wapi, hata uende mpaka Nigeria, mahali mimi nimesema hapa iwezi, hapo iwezi, unless mwenyewe nimtengeneze.
Hautarudi.
Si namna hiyo? Yes.
Mimi nilikuwa naomba tutamsamehe Wairimu kwa sababu tumeelewa sio kupenda kwake. Lakini ombi langu tu kwa ajili pia ya mandugu zangu wenye wako nyuma yangu na wafamilia wengine ambao tuko nao, huyo mwenye mhusika mkuu tumalizane naye daktari, kusema tu ukweli.
Niliwaambia kwamba kabla nimalize hii maneno, huyo lazima mtamjua. Na najua mtashtuka sana kwa sababu hamtaamini kwamba yeye ndio mhusika mkuu wa hiyo mambo ambayo yanaendelea katika hii familia. Amekula hii familia kwa muda mrefu sana. Na kitu ambaye inamfanya anaangamiza hii familia, aliweza kudanganywa na hizi kanisa za Freemason. Unajua kanisa za Freemason wanga wanakudanganya kwamba wanataka kupatia mali, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, alafu ikifika mwishowe wewe ndio unajipatanga matatani.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi ndazungumza naye, wache niwasubiri wakuje. Sababu najua ile kitu ambayo alipitia hawezi enda kinyume na vile nilikuwa nimemweleza. Wacha tumsubiri akuje, alafu akishafika basi mimi nizungumze na yeye majangili. Kama watanisikiza nitawasamea, na kama watakuwa na ile kiburi ya ile ambayo wamezoea, basi mimi ni kuwanyosha tu kiboko kama kawaida.
Ni kweli.
Sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri tuwape muda waweze kufika, alafu wakishaweza kufika hapa tuone vile tunafanya namna gani. Lakini nikishamalizana na hii, niende nitengeneze mama. Nikishatengeneza mama, nifanye namna gani nimalizie hiyo kazi ingine. Si ni sawa sawa?
Ni kweli.
Kwa hivyo Madam Jacqueline, mimi niko tu around. Najua wanafika hapa saa hii. Wacha nikimbie msalani kwanza kidogo ni refresh mwili kidogo. Najua hizo kuku mlinipatia huko naona zimeanza tena. Yes.
Daktari, umefanya kazi mzuri.
Kuku ni zingine hata mpaka nimebeba napelekea familia. Hiyo sherehe nilifurahia. Sherehe nayo nilifurahia.
Unajua hiyo ni kuku ya kienyeji.
Yes.
Hiyo ni mzuri.
Yes, unajua mimi hata kwangu mimi sipikwangi broiler. Mimi ni mtu wa kienyeji.
Ni kienyeji.
Yes. Nilifurahia sana. Nilifurahia sana vile mlikaribisha mzee kwa boma.
Kweli, ni kweli.
Nimekula nasikia saa hii tu nasikia tu kuenda tu kupunguza mwili kidogo.
Ni kweli.
Yes. So wacha niingie msalani kidogo. Jacqueline, wakishafika hapo nipigie simu. Sawa sawa. Namna hiyo.
Asante daktari.
Karibu sana.
Asante sana hii.
Tumeshukuru.
Yes, nyinyi mnaweza endelea tu kuzungumza mazungumzo. Huyu saa amekuwa rafiki yako. Yeye amekuwa rafiki saa hii, kwa hivyo mnaweza endelea kufanya mazungumzo kidogo, alafu kuanzia hapo tujua namna gani.
Yeah.
Yes.
Kumekuwa sasa kuzuri mambo, mumeona venye daktari ametusaidia. Kila kitu kimefunguka, kila kitu kimefunguka. Kama hao wakora watashikwa Njeri, hao wakora wenye walituchapa watashikwa tena.
Kama naweza taka kuona ni venye walitufanyia.
Shemeji, unaona hata afadhali hivyo tu kujilipishia. Venye tulikuwa tunasema tulipe Wairimu tumchape, sijui sasa tungekuwa wapi. Ni heri hivyo ulituambia tufuatilie mambo ya daktari.
Yeah, so guys, tunaenda kungoja Wairimu aweze kukuja na bogi lake pale, tuweze kujua hao wahalifu wenye walifanya hii kitendo ni akina nani. Juu hata sisi tunataka kuwajua vizuri. Na sijui nyinyi mngependa wafanyiwe aje? Mnataka kuwasamehe ama wafanyiwe venye waliwafanyia?
Jackie, mimi kenye ndakwambia, tukiwasamehe wacha Wairimu watalipo na mwingine na labda hata wataua. Sisi ni Mwenyezi Mungu alitufanya tukaponea. So mi kenye ningeomba daktari, either wape punishment yenye wakikumbuka watakuwa wakiona uhalifu wanatoroka. Juu Jackie wakiachiliwa, sio mimi peke yangu na mama, watalipo na mwingine na wataendeleza tu.
Yeah, so guys, tukienda kungoja hao wahalifu waweze kufika mahali hapa. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Thank you for watching, guys.